Mtazamaji wa Gel.tv, bado nazungumza na watu ambao ni wadau wa elimu hapa nchini Tanzania ambao wamehudhuria katika mkutano huu wa 15 wa wakuu wa shule za sekondari hapa nchini Tanzania, lakini nje kuna mabanda na hapa nipo katika moja kati ya banda. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa JOHN Haraba.
John, wewe ni nani hasa na unafanya shughuli gani katika banda lako?
Mimi ni afisa masoko wa Oxford University Press Tanzania. Yeah.
Oxford University Press Tanzania inadili na nini hasa?
Oxford University Press Tanzania inadili na uchapaji wa vitabu. Sisi ni tawi la Oxford University Press Uingereza, ambayo ni idara kati ya idara za Chuo Kikuu cha Oxford Uingereza. Na tumekuwepo hapa Tanzania kwa zaidi ya miaka 50. Tumekuwa tukihudumia shule zetu kuanzia shule za chekechea mpaka vyuo vya elimu ya juu.
Kulikoni hapa katika mkutano wa wakuu wa shule?
Okay, sisi tumekuja kama wadau kwa sababu tunaona ni muhimu tukichangia gharama za uendeshaji wa mkutano wa wadau wetu, kwa sababu existence yetu sisi ni pamoja na hawa ambao wako kwenye mkutano huu. Lakini pia hii ni platform ya sisi kuonyesha tunawapa huduma gani. Kwa hiyo hapa wanaona vitabu ambavyo tunavyo vya kiada na vitabu vya ziada, lakini pia na kamusi na dictionary mbalimbali na majarida ambayo wanayatumia katika usomaji na ufundishaji. Yeah, kwa hiyo sisi ni sehemu yao kwa sababu hawawezi wakaishi bila sisi. Kama tumekuwepo kwa zaidi ya miaka 50 na duniani pia tupo kwa zaidi ya miaka 500. Kwa hiyo ni wadau, kila sehemu ukienda utakuta Oxford ipo. Yeah.
Katika elimu ya Tanzania na maendeleo ya elimu Tanzania, mchango wenu ni nini hasa?
Sisi mchango wetu ni tunasema tunawatengenezea zile ni kama working gears. Kwa sababu mwalimu ili afundishe lazima hawe na vitabu. Kwa hiyo sisi tunatumia mitaala ambayo inatolewa na serikali kupitia taasisi ya elimu kuwatengenezea vitabu vya kuwasaidia katika kufundisha. Kwa hiyo hata watoto wanaosoma shuleni wanatumia vitabu vya Oxford. Na hata walimu wanavyofundisha wanatumia vitabu vya Oxford, na pia tuna vitabu mpaka ambavyo tunasema ni kiongozi cha mwalimu. Kwa hiyo hata walimu wanapofundisha vitabu vyetu wana kiongozi cha mwalimu, ni kitabu kidogo ambacho kinamuelezea jinsi ya kufundisha kwa kutumia kitabu cha Oxford. Yeah. Lakini pia mchango wetu sisi ni kwamba tumekuwa tukisapoti maduka ya vitabu nchini. Kwa Tanzania tuna zaidi ya maduka 300 na zaidi, kila wilaya, kila mkoa, ambao wao wanasaidia usambazaji kwa mtumiaji wa mwisho wa vitabu.
Katika uchumi huu wakati ambao taifa lipo sasa hivi, ninyi mnadhani vitabu vyenu ambavyo mnavichapa vina support vipi uchumi huu wakati?
Unajua, kwanza huwezi ukapiga hatua bila kujifunza. Mtu ambaye anasoma na mtu ambaye hasomi kuna utofauti mkubwa sana. Kama sisi tunatengeneza vitabu, na kabla ya kutengeneza vitabu tunafanya tafiti mbalimbali kuanzia kwa wadau wa mwisho kupanda huku juu, na wakati huo huo pia vile vitabu vya kiada tunatumia mitaala ambayo imetolewa na serikali, na serikali ndio yenye sera ya uchumi wa viwanda. Automatically kama tutatumia mtaala ambao umetolewa na serikali kupitia taasisi ya elimu kwa kutoa vitabu kama ni vya kiada au ni vya ziada, yani kama reference books au supplementary, automatically tutakuwa ni part ya maendeleo ya uchumi wa viwanda. Lakini pia tunawahamasisha pia watu watumie product zetu, kwa sababu kwa kweli ni product ambazo ni za standard ya juu sana na dunia nzima inafahamu. Na Oxford ni mojawapo ya vyuo vikuu vikubwa sana vya miaka mingi sana, yani vina mamia na mamia ya miaka. Na pia tuna dictionaries kama unavyoziona pale. Tunasema shule zetu zinatumia Kiingereza pia. Sasa lugha ndio kiungo kikubwa cha msomaji yoyote. Kwa hiyo hizo dictionaries na kamusi hapa zitaweza kuwasaidia kuelewa nini exactly kimeandikwa katika vile vitabu. Kwa hiyo tunaamini sisi ni sehemu ya maendeleo ya nchi hii. Lakini pia tumekuwa hapo nyuma tukishirikiana sana na serikali katika kuwatolea machapisho mbalimbali ya vitabu ambavyo vinapatikana mashuleni kwa miaka ya nyuma. Kwa hiyo sisi ni wadau, tuko nao pamoja na tutaendelea kuwa nao pamoja.
Asante sana, nikutakia wakati mwema, maonesho mema, lakini vile vile pia na kazi njema.
Asante sana.
Naam, na ni moja kati ya wadau wa elimu hapa nchini Tanzania, Oxford University Press. Hii ni Gel.tv. Mimi ni Daniel Mgogo.